Hii dunia wewe sio wa mwanzo, wamepita watu na sisi tunapita, tuko transit. Unahamia akhera huko, watu watalialia siku mbili, wataangalia ulichokibakisha, watatumia hicho hicho ulichokibakisha, na kitanda ulichokinunua kwa gharama kubwa watalalia wanaume wenzako wengine. Na mke aliyokuhadaa ukaacha kufanya ibada ataolewa baada ya miezi 4 na siku 10, anakuja kuolewa na mwanaume mwingine na anatulizwa vizuri tu mpaka anakusahau. Yeah, kwa hiyo usifanye mambo kwa kuangalia hapa, unganisha, Allah ataunganisha ya kwako, kwa sababu tuko transit. Fahal asaitum, mmefikishwa hapo. In tawallaitum, kwa sababu tu mmeshakuwa wakubwa, mnaweza kujimudu. Antufsidu fil ardi, mkafanya uharibifu katika ardhi. Watuqati'u arhamakum, mkavunja udugu, ukaachana na ndugu wote, kwa sababu unajiweza kiafya, unajiweza kimali, unajiweza kielimu. Yaani unasomesha watoto wako tu kwa sababu wewe ni afisa elimu, unasomesha watoto wako tu kwa sababu wewe ni mwalimu, watoto wa ndugu zako na nafasi unayo. Ndugu yangu, nani anayekubali baada ya kuondoka aache watoto wake wanaombaomba? Hakuna. Saa nyingine watoto wako pazuri kwa sababu huko pazuri, watoto nao wamekuwa wako pazuri. Saa nyingine ukiondoka watoto wako hawatokuwa pazuri. Nani atakayekuja kuwasimamia? Wewe hutaki kusimamia ya wenzako. Fa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Katika wazazi, mama na baba, hata wakizeeka namna gani, usije ukathubutu kusema neno la kejeli kwao, utaharibikiwa, kwamba hawana msaada sasa kwangu, wamezeeka, hawana kazi yoyote, wananisaidia nini mimi? Na saa nyingine mtu anamwambia mama yake, nikulipe shilingi ngapi? Naona kero imekuwa kubwa sana. Oh, nimekuzaa, nimekuzaa, nikulipe shilingi ngapi? Ndugu yangu, utaharibikiwa.